Naitwa Gloria Nasari, ni mmoja wa event organizers wa Life After Campus Workshop. Nashukuru sana kwa uwepo wa wote aliye participate leo. Namshukuru kwa kipekee Anthony Luvanda kwa kuwepo. Amekuwa ni moja ya icon speakers, amewa inspire vijana katika nyanja mbalimbali za ki-entrepreneurship and how they can start their personal business and thinking beyond only employment. And amekuwa akitoa kutoka mifano pekee that he has been living with, akimotivate vijana. So event ya leo napenda kushukuru sana kwa kila aliye attend, but hata kama hujapata nafasi ya kuattend, I'm sure you'll be shared with videos. Imekuwa tumepata mwitiko mkubwa wa vijana kutoka vyuo mbalimbali vya Arusha, ikiwepo Mount Meru, Sauti na Arusha Technical. Tunapenda kuwashukuru kila mmoja aliyehudhuria seminar ya leo and keep on attending and hoping to see you katika semina nyingi because we believe everyone needs a motivation in life. Asante sana Anthony Luvanda, you've been a great support on this event since the day we are starting up to now. Thank you.
Na lengo hasa la mimi kuwepo hapa ni tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidiana kuweza kutimiza ndoto zetu. Wangapi ambao wana ndoto hapa? Everyone has a dream, especially when we are kids, sio? So tunapokuwa watoto kila mtu anakuwa excited, anataka kutimiza lengo fulani. Nakumbuka tulivyokuwa watoto, wakati tunatoka nyumbani tunaenda mjini, kila tulikuwa tunashindana na mwenzangu. Namwambia magari yote yanayotokea huku ni ya kwangu, na wewe yanayotokea huku ni ya kwako. Wangapi waliwahi kucheza ule mchezo? Utoto raha jamani. Ila ile inakuonyesha kwamba unataka kufikia lengo fulani, si ndio? Na watoto kama watoto tunakuwa na mtazamo ambao ni sahihi bila sisi kujijua, kwa sababu tunataka vitu ambavyo ndivyo we are pure in our hearts. Na watoto wanajua vitu vizuri. Wazazi watakwambia, hujawahi kwenda na mtoto wako nyumba ya jirani, alafu nyumba ya jirani ni nzuri kuliko ya kwako, alafu sasa yeye wakati wa kuondoka anakuuliza, baba, tunaenda wapi? Kwa nini tusilale hapa tu? Yaani mtoto haelewi anarudije kule nyumbani wakati hapa anaona kingamuzi kinafanya kazi vizuri, kuna channel nyingi za katuni na kuna upepo fulani unapita unabadilisha hali ya hewa, badala ya joto ya nyumbani ya hapa iko vizuri. Chakula unakula cha kujisevia, sio cha kuseviwa. Kuna namna fulani mtoto anakuwa hakuelewi, ujue.
Mimi naitwa Geoffrey Julius na napenda kuzungumza kitu kimoja kuhusiana na Anthony Luvanda, moja kati ya inspirational speakers katika Tanzania yetu hapa, lakini pia nje ya Tanzania. Bwana huyu amenifanya kabisa mimi kufikisha ndoto zangu, ambapo niliwahi kufikiri ni kitu gani ambacho nitaweza kukifanya, lakini at the end of the day nilikuja kukitimiza baada ya mazungumzo yake na uhamasishaji wake kati ya baadhi ya forum ambazo nimeweza kuattend. Niliwahi kufanya kazi kwenye baadhi ya mataasisi, mojawapo ni international, lakini pia mimi ni mtangazaji pia professional journalist professional kabisa, lakini kwa sasa hivi kupitia uhamasishaji wake Anthony Luvanda nimeweza kuanzisha kampuni moja inaitwa Big Five Media. Ni moja ya taasisi ambayo inajihusisha na utengenezaji wa vipindi vya television, lakini pia nimeanzisha taasisi ya Africa's Youth First Network ambayo ni tumeunganika vijana across Africa. Nimeshawishi vijana across Africa katika kuweza kuwaleta pamoja vijana katika bara la Afrika na kuzungumzia mambo ya maendeleo kwa ujumla, kuacha kabisa mambo mengine ambayo hayahusiani na mambo ya maendeleo. Kwa hivyo naamini huyu Anthony Luvanda kwa kweli ni moja kati ya vijana ambao wanastahili kuongezeka wengi wengi katika nchi yetu ya Tanzania, na mwisho wa siku Tanzania inawezekana kabisa kubadili uchumi na kuondokana na umaskini kupitia watu hawa muhimu. Asante sana.
Kwa sababu moja ya vitu ambavyo nataka nikufundishe leo ni jinsi ambavyo maisha yana tabia ya kugeuka. Alafu yule aliyoko mbele anaweza kuwa nyuma na yule wa nyuma anaweza kuwa mbele. Sasa ni vizuri, na maisha yanaandaliwa tangu siku unazaliwa, maisha yanaendelezwa unavyozidi kukua, na ulivyo hapa sasa hivi unatengeneza maisha. Lakini ngoja nikwambie kitu kizito tena. Wale wote ambao mko vyuoni, Maisha yameshaanza. Mwambie jirani yako, maisha yameshaanza.
Kwa vile mi binafsi sio mgeni sana kwa talks za Anthony Luvanda, naweza nikasema somo alichokizungumza leo zaidi kimezidi kuongezea pale ambapo nilikuwa namfahamu zaidi na kile ambacho nilikuwa nakifahamu. Kwa hiyo kuna thamani fulani imeongezeka na imenitia nguvu zaidi ya kusonga mbele zaidi ya pale ambapo nilipokuwa. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa hicho ambacho nimejifunza pia, na courage yake anayotumia katika kuinspire watu wengine inazidi kunihamasisha na mimi kuzidi kufanya kila ambacho nakifanya kusaidia watu wengine pia. Nadhani yale aliyozungumzia nitakuwa nikiyatumia kama mfano ninapokuwa nazungumza na watu wengine pia, ili kuweza kushare kila alichoshare kwa watu wengine pia.